Mume wako, umekuwa na taarifa nyingi zinazotoka nje za kumuhusu mke wako, na ndio maana utulivu kwenye ndoa unakosekana. Jioni ya leo Mungu akakusaidia kufuta wote wanaotengeneza taarifa mbaya za huyo mtu wako, wote wanaotengeneza na kukuletea taarifa ambazo zitaumiza moyo wako. Usiruhusu kuzipokea tena, kwa sababu utakapoachika, angalia, hao hao ndio watakaoanza kukusema vibaya. Hao hao wanaokuona kama leo wanakuletea taarifa, hey, yuko na fulani, tumemwona mahali fulani. Ukishaanza kupaniki kwenye hilo jambo, sikia kinachotokea. Akisema tu magomvi amezidi, ukaamua kubeba shangazi kaja yako kaenda nyumbani kwenu, matokeo yake heshima inaisha. Amen, amen. Kwa usifike hapo. Anasema upendo ni mkali kama moto. Ndio maana wako watu wanajinyonga kwa sababu ya mahusiano. Amen. Ngoja kitu cha ajabu nikwambie. Hiki kitu cha ajabu sana kwa mwanaume na mwanamke wote, mshike hili jambo.